Wewe vipi tena? Mbona unanishangaa? Nikupe hiyo 40,000 mumeo usimpe au la? Chagua moja.
Kwa kweli hela hiyo naitaka, lakini kuto kumpa mume wangu ndo shida inapoanzia, kwa sababu yule ni mume wangu. Lakini tufanye hivi, wewe nipe 40,000 kila siku na mimi nitakuwa nakupa kila siku, na mume wangu nitakuwa nampa kila anapohitaji. Hapo je?
Oh, safi. Hata hivyo ni sawa tu. Kakuwa unachukua 40,000, mimi unanipa kila siku ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa unajuana mwenyewe na mume wako huyo. Sawa, tunaanza kesho.
Ah, usiniambie, maana ushaanza habari hizo, unaonekana kabisa ushampata mtu wewe.
Nani? Mimi tena huwa sicheleweshi kabisa. Mwenyewe kajilengesha. Eti ananiambia, oh, nipe 40,000 kila siku, nitakuwa nakupa kila siku. Sema ukumba nijue vizuri eh. Mimi nikapita na fursa hiyo.
Ila usiogope, mtu akijilengesha piga. Esa nataka pesa, mpe. Mimi mwenyewe hapa na mpango wa kumtongoza mkwe wangu, anaitwa Zaituni yule mke wa Kisamvu yule. Ehe. Afu hii ndio njia yake kubwa hii. Sasa nimekaa hapa na wewe, nia yangu akipita tu. Ehe. Nataka nikwambie mwanangu kwamba niachie nafasi nimtongoze, au unaonaje?
Ah, poa tu mbona? Lakini sasa hayo masuala mimi usinihusishe. Ilikija kuvurunguka huko. Ehe, kumbuka yule ni mkweo.
Muda umeenda sana. Leo Zaituni hajapita kabisa hapa. Ona mpaka JM kaamua kuniacha mwenyewe. Usiku unakaribia. Ah, huyu Zaituni vipi huyu? Ah, huyo mkwe wangu huyo. Na kula ya mkwe wangu mimi. Huyu mwenyewe anaonekana tu malaya. Ana asili ya umalaya. We, Zaituni. Be baba. Shikamo baba. Na wewe shikamo za nini? Eh? Shikamo za nini mkwe wangu? Hapana baba, mimi na haki ya kukusalimia wewe kwa sababu wewe ni sawasawa na baba yangu tu. Kama shoshwale, baba yako nimekuzaa mimi. Mimi sijakuzaa, ina maana wewe hauruhusiwi kuniita mimi baba. Sawa eh? Ona, kazi nimesimamishwa miezi miwili, eh? Alafu nakuja mtu anakwambia acha kazi, acha mke. Hivi ushaye kumwacha mtu bila sababu? Hicho kitu hakiwezekani. Lakini huyo mke wangu nikienda nyumbani kumwambia eti oh, kazi sina, nimesimamisha naye miezi miwili, atanielewa kweli? Na yule mpenda hela namna gani? Ila ngoja niende, kitajulikana huko huko nyumbani. Sasa je, unaona sasa umekaa kama hapo, umependeza mwenyewe kukana Black Wizard, black kama mimi. Niambie, unaonaje? Lakini baba, mimi nimekaa tu basi, nimekusikiliza tu kwa heshima yako, lakini kwa desturi za kwetu hii hairuhusiwi kabisa. Kwa hiyo naomba useme ambayo unataka kuyasema ili tu mimi niondoke. Nikwambie kitu, mimi najua fika kuwa mwanangu hawezi kukuhudumia mwanamke mzuri kama wewe, na ndio maana siku zote unaonekana na shungi moja, unaonekana na nguo moja, ukibadilisha labda kile kigauni chako kile cha mchongo kile. Najua kabisa Kisamvu hawezi kukuhudumia mwanamke mzuri kama wewe, ila mimi nitakuwa nakupa 40,000 kila siku, lakini sasa ukinionyesha vitu vya ndani, cha ndani ukinipa. Unajua huu ni upumbavu, huu ni ujinga kabisa. Haiwezekani mtu aagi, eh? Tunalala wote, tunaamka wote, eh? Anashindwa kuniambia mimi nitatoka na kutoka na kwenda wapi na kufanya nini? Zaituni anipanda kichwani. Ah. Mke, mimi ndo natoka naenda katika harakati zangu huko mtaani, kwa hiyo naomba nikukute nyumbani. Haiwezekani mimi nibaki nyumbani, wewe unatoka unaenda wapi? Kazi gani unafanya ambayo mimi sijui? Wewe ukitoka na mimi natoka. Haya mavazi yangu ndo haya haya ambayo nitatoka nayo.